Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko maeneo ya Sinza McJuice, maeneo fulani vya usiku usiku, nimekutana na mshikaji wangu hapa Joel Master. Brother, inakuwaje?
Safi kaka.
Kizazi?
Kama kawa, Mungu mwema.
Sasa naona siku hizi gym sana, chini za kutosha.
Hamna lolote.
Huu muonekano unasababishwa na nini hasa?
Unasababisha tu na mimi tu mwenyewe na maisha yangu basi. Ndugu yangu.
Okay, kwa kwanza hongera sana ndugu yangu. Nimeona leo umeposti mdinga wako mpya kabisa, tambo za kutosha mtandaoni na nini, nikasema safi sana. Kama kijana ukiwa unafanya kazi afu baadaye ukaona matunda yake yanatokea, inakuwa ni kitu fulani kizuri. Kwanza tuambie kwanza umefanikisha vipi hasa kutimiza malengo yako haya, na hii ni ndinga yako ya ngapi ama ni ya kwanza, na umejichanga kwa muda gani mpaka ukaweza kuifanikia kuipata?
Hii gari yangu ya pili.
Yako ya pili.
Ya kwanza ni Lactis ipo, nimemwachia tu blaza anafanyia Uber. Nani mambo ya mitandao nani anapiga kazi. Hii ni ya kwangu pia. Ni kwa sababu tu maybe Mwenyezi Mungu anasaidia tu nafanya kazi na kile ambacho nakifanya Mungu anasaidia pia, analeta impact kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli kutokana na kipaji ambacho amenipa, na kwa sababu siwezi kusema kama mimi ni bora kuliko wengine. Kuna watu ni wakali sana, lakini Mungu huenda amenichagua kwa nafasi yangu mimi na namshukuru sana.
Moja ya jumbe ambazo ulitamka ama ulisema ni kwamba wewe ndo mchekeshaji ama comedian wa kwanza ambaye umenunua ndinga kwa pesa yako. Watu wakaja wakasema imekuwaje? Wengine wananunua kwa pesa zipi hasa? Ulimaanisha nini hasa pale?
Yaani sijui mimi nilichosema mimi ni kwamba nimenunua kwa hela yangu. Kuna wengine wamezawadiwa, kuna jua zile, kuna wengine wamepewa na vitu kama hivyo, lakini mimi nimepata hela yangu, kwa hela yangu nimewekeza nikanunua.
Ni kiasi gani?
Sasa siwezi kutaja my brother.
Unaweza kutaja.
Siwezi kutaja. Ni Mungu wa gari mbili, kwa yani ni hela fulani, siwezi kusema kwamba eti ni hela ambayo kwa mimi binafsi naona ni nyingi.
Lakini ndio. Kuna watu wanaona kama umewaattack macomedian wenzako kwa sababu nawe pia wanasema kuna wengine ambao tushie kuwasikia, kwa mfano wengi sana huko nyuma wanasema wengine ni mabilionea, watu wanasema wana mindinga kina Ndalo na wenzako wengi pia wanasema hivyo. Wewe ni kama unatafuta kaugomvi fulani hivi na macomedian wenzako
Hata sitaki ugomvi na mtu mwanangu. Kwa sababu mimi vitu ambavyo nimevifanya, yani mimi nadhani sitafuti ugomvi na mtu na sidhani kama nataka ugomvi na mtu. Kwa sababu mimi nina nafasi yangu na wengine wana nafasi yao. Na nafasi yangu ninaheshimika na naendelea kuheshimika. Na ni heshima ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuongea chochote kwenye nafasi yake. Na mimi nimeongea hivyo kaka yangu kwa nafasi yangu. Sana mwingine anatakiwa aje aongee tena naye. Yes.
hivi. Kwa generation yako sasa hivi Master, ni ukiangazia ubora wa ndinga yako, pesa unazomiliki na vitu vingine, vitu vya thamani, unajenga kwenye linki gani hasa? Unaweza kuwa ndo comedian namba moja kwa vijana ambaye una mtonyo mrefu na maokoto marefu sasa hivi
Siwezi kusema hivyo kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakifanya. Lakini hata kama nina hela na mafanikio makubwa kuliko wengine, isiwafanye wengine wakate tamaa na vitu kama hivyo. Wewe ukisema sometimes mimi ndo nini nini, lakini vitu ninavyovimiliki mimi my brother hatari. Ni hatari kweli yani my brother.
kwenda
Yani kwa comedian kiukweli, yani tusema tu ukweli ukweli. Ki comedian kwa generation yangu sijajua, yani sijui, lakini mimi binafsi bro, hey, brother. Kwa sababu mimi bro naigiza.
unaigiza,
Nafanya stand up comedy.
ndio
Nafanya hizo comedy zao ambazo nafanya mitandaoni.
ndio,
Kwa mimi ni full package my brother.
kwa vijana bado wakasome,
Brother. Haya.
wajitafute.
So sijui sasa my brother. Ila mimi bro. Haya.
Tuibie siri kwenye hili hapa. Nimeona Niffer juzi miongoni mwa watu ambao walikupongeza sana. Aliandika ujumbe mrefu sana na akasema mwishoni kwamba pia ulitaka kumuingiza kwanza kwenye comedian pia kwanza. Toka tuanze ukaribu wako kwanza na Niffer. Ulivyoona ule ujumbe kwanza ulifeel vipi hasa? Ulitamani, ulisema ulitamani kulia pia. Hebu niambie ulifeel vipi hasa ulivyoona ule ujumbe wake?
Of course mimi nilijisikia vizuri sana. Yaani nilijisikia yani of course Niffer ni rafiki yangu wa muda mrefu toka kitambo, kitambo hicho yani hata hajawa hivi ambavyo watu wanamjua, sijawa hivi. Kipindi hicho tunajitafuta wote. Kuna comedy tulishutigi pamoja nini unajua zile hivyo yani.
Lakini kuona kama kijana mwenzako ambaye yaani hata wewe tu ukatoa muda wako ukaposti ukaandika liparagrafu lile, yaani utumia muda wako bro. Kwa mimi binafsi naona da ni noma, naona yani mimi nimefeel yani kwamba watu wanaangalia anachokifanya na wanakipenda ambacho anakifanya. Unajua sometimes wakasema da nafanya, wanaona kweli, wanaona. Lakini sasa sio kila mtu anaweza akaenda mbele za watu na akaongea vile alivyoongea Niffer. Yeah.
Ulitamani siku moja umuone Niffer naye akiwa ni mchekeshaji ama ulifeel vipi kumuingiza kule? Maana alikili mwenyewe alisema kidogo naye aingize, kuna unataka umuingize, alikupa maua yako pia. Kwa nini ulifeli kumuingiza kwenye comedian? Ulimuona hafai ama ni vitu gani uliona mpaka akashindwa kumweka?
Kila mtu ana nafasi yake yani. Na kwa kipindi kile Niffer bana, sidhani kama comedy ingekuwa ni kitu chake sana. Na umeona kila mtu yani kapata njia yake kachomoka. Kwa kipindi kile angetumia muda mrefu sana kwenye comedy my brother. Yeah.
Alikuwa hawezi?
Ni msichana tu ambaye anajitafuta kwa kipindi kile, kwa alikuwa anajaribu kila kitu naye. Kwa hiyo yani ni mmoja kati ya vitu ambavyo alivijaribu. Lakini ndio hivyo.
Hivi ni kitu gani Niffer alisha kujaribu kaona kabisa hiki hawezi?
Sio comedy. Hey.
Alikuwa hawezi kabisa.
Hey.
Ule ugomvi wako uliotokea juzi, kwa sababu ni rafiki yake pia wa karibu.
Ni ugomvi wake huo.
Kwa sababu ni mtu wa karibu pia.
Nadhani
Watu walitoa maoni mengi sana ya ajabu kuhusu Niffer.
ni mtu wake wa karibu, lakini hilo swala sasa siwezi kuliongelea, ni swala la yeye mwenyewe, yani personal sana.
Hivi kwenye kupoteza huko, kuna maana siku hizo wasanii wanalalamika sana kwenye kuibiwa pesa. Diamond alisema ameibiwa bilioni 4, baadaye Harmonize akatamka bilioni 7 na nini. Nikasema hebu ngoja nitakuja nikutane na Joel Master naye nimuulize pia. Hivi ushawahi kufanya transaction yoyote labda kununua kitu chochote ukatapeliwa kiasi kikubwa cha pesa?
Ishaibiwa, ishafanya yani, lakini vinatokeaga, yani ni vitu vya kawaida sana my brother. Yani vitu vya kawaida sana. Sema sasa ndio hivyo. Vitu vingine vinatokea kwa sababu ya vina sababu, yani vinatokea kwa sababu, yani ni sababu, yani kwamba oya lazima kitokee hiki ili upate hiki. Kwa sometimes inachukulia kama changamoto fulani.
Ni kiasi gani hasa kikubwa sio kupoteza cha pesa?
Sasa sio kikubwa kwamba tena nini, hamna, siwezi kukitaja my brother.
Atu wewe bilioni haifiki lakini.
Ni nyingi sana. Mimi sina hiyo bilioni yenyewe sina my brother. Sina hata sijawahi naiota na nawaza kuna siku nitakuwa bilionea, lakini sasa hivi sina bilioni. Na sasa nitakufa my brother. Milioni tu niliwahi kuibiwa nikachanganyikiwa.
Bilioni.
Kwa bilioni my brother nitachanganyikiwa, nitakufa bro. Noma.
Hivi Master, una mpango nao kutafuta mzungu ambaye utakaa naye kama mpenzi na nini, kwa sababu unaona kumekuwa na trend sana hii ya watu kutafuta mapenzi wazungu waweze kuwasupport kwenye maisha yao na vitu vingine kaa hizo. Una huo mpango pia na
Hapana ndugu yangu. Mimi naamini kwenye nafasi yangu mimi mwenyewe, si mahusiano mimi kwangu sio mtaji kwamba ati mimi nifanye nipate mwanamke ananiliwe eti ndio nitoboe. Mimi mwenyewe kazi yangu itani yani tena hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe ndio kujipambania, kwa sababu hela za wanawake zina masimango sana nazo. Zina masimango sana.
kipewa kidogo na maneno mengi.
Sana.
Hivi mipango yako ikoje ya kazi sasa kwa mwaka huu? Umeshanunua ndinga pia, malengo ambayo tayari utakuyamalizia kwa mwaka huu ni vitu gani tushare na watu kwa haraka haraka?
Vitu vya kushare ni kwamba waendelee kunisupport tu. Yaani hicho tu ndo natakiwa niwaambie Watanzania wanisupport. Sijafika popote, ndio kwanza naanza, yani ndio kwanza ndio najitafuta. Kwa sababu malengo yangu ni makubwa kuliko hata nilipo. Yaani safari niliyotoka ni mbali. Napoenda ni mbali sana sana, nahitaji watu.
Hapaeleweki.
Ni mbali sana, nahitaji watu wengi ambao watanifikisha kwenye hiyo safari yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo nachowaomba Tanzania waendelee kunisapoti sana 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 sana. Ni kijana mdogo sana ndo nachipukia, najitafuta bado. Bado yani ni safari ndefu sana mpaka maswali ni mengi brother.
Hivi sasa kabaki tumalize cheni. Hizi cheni bei gani zingine?
Hamna chochote hii cheni, nimepewa na Sodoxi, sijalipia chochote, hamna chochote kwenye maisha yangu, hamna lolote. Hii ni hamna chochote, ni hizi feki feki, ni vitu feki.